Mimi naitwa Alhaji Shabani Issa Kilalo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Chemba. Cha kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa fedha nyingi ambazo alizotuletea za Uviko na fedha nyingine nyingi za maendeleo. Kazi ambayo inayofanyika kwa sasa hivi na watu wanaiona, lakini kila kona ukipita wanaendelea kumshukuru na kumwombea dua. Na sisi chama tunasimamia, tumefanya ukaguzi mara mbili mara tatu, mimi na kamati yangu ya siasa kuangalia majengo hayo na majengo ambayo yamejengwa kwa ubora mkubwa, kwa ustadi mkubwa, ambayo majengo hayo yanajengwa kwa chumba kimoja milioni 20, lakini humo ndani kuna madawati humo ndani, lakini chini huku wameweka sio kupiga samenti tu ile, lakini wameweka vitu vizuri ambavyo watoto kusema kweli wanafurahia. Na ni majengo ambayo na wengi wanaenda hata kupiga picha, watu wanaenda kupiga picha, wengine wakifika mahali wanaendelea kwenda kupiga picha. Kusema kweli tumshukuru sana, tumshukuru sana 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 kwa kazi hii ambayo anaendelea kuifanya, na sisi tunaendelea kumwombea Mungu, tuko pamoja naye na tunaendelea kumuunga mkono zaidi zaidi na zaidi. Lakini pamoja na hilo na hayo mengi yote ambayo yanayotekelezwa, ni pamoja na fedha nyingine za mfuko wa jimbo. Mheshimiwa mbunge amejitahidi sana mfuko wa jimbo, alipopata fedha amepeleka fedha nyingi sana. Amejenga madrasa milioni 20 kule Lalta, ameenda milioni 3 kule Mpendo kijiji kule Magungu, amepeleka milioni 2 kule Mialo Omtoro, amepeleka mifuko mia mia, mia hamsini hamsini kila shule sikizi ambazo ni watoto 50 50, ameendelea kuzisaidia na mambo mengi anayoyafanya mheshimiwa mbunge. Lakini pia vile vile swala hilo la elimu, mheshimiwa mbunge kafanya kazi kubwa pia vile vile. Kasaidia hapa halmashauri ya wilaya yetu ya Chemba, kulikuwa kuna mashine ya kudurusu mitihani mingi, lakini yeye kainunua mwenyewe kwa pesa yake mwenyewe. Hiyo sio serikali wala sio mfuko wa jimbo, ni fedha yake ametoa mfukoni, milioni 13, kanunua mashine kubwa ya kutoa mitihani, yani ya kudurusu mitihani mingi, ili watoto waweze kutosheleza katika kufanya mitihani ya kila mara, kila baada ya miezi, ya kila mwezi, kufanya mitihani ya kila mwezi. Kusema kweli, ile kazi aliyoifanya kununua mashine ile, na wilaya yetu ilikuwa kila mara chini katika mtihani. Mwaka huu alhamdulillah tumevuka, yani hatuko wa chini, yani wa mwisho. Miaka ya nyuma huko tunakuwa wa mwisho, lakini safari hii hatukuwa wa mwisho, tunaendelea vizuri. Lakini pia vile vile halmashauri yetu hii inaendelea kujitahidi kukusanya mapato. Mapato hapa nyuma walipoanzia mapato ya minada tu, minada chanzo kimoja tu walikuwa wanakusanya milioni 90. Lakini madiwani, kamati ya fedha na madiwani wetu kwa kusimamia na hasa kwa kuagiza pia vile vile kwa kusimamia, sasa wanapata milioni 300 kwa mwezi. Chanzo kimoja tu, acha hivi vyanzo vingine hatujapiga mahesabu. Kwa maana hali inaenda vizuri sana. Lakini juu ya mahusiano sisi na serikali tunaenda vizuri sana. Juu ya mahusiano sisi na serikali na DC wetu, mkurugenzi wetu, madiwani, vyombo vya ulinzi na usalama, na kwa ujumla tunaenda vizuri, tunashirikiana kwa uzuri, tunatekeleza, wanafanya kazi vizuri na kwa maelekezo vile vile tunapoagiza, tunawaagiza wanafanya vizuri sana. Kusema kweli tunaendelea vizuri. Lakini na leo hii na kamati ya siasa hapa. Leo na kamati ya siasa ya wilaya ambayo tunazungumzia mambo mengi, maandalizi ya sherehe zetu za CCM za mwaka huu na masuala ya maandalizi ya uchaguzi wa mwaka huu. Vile vile uchaguzi mwaka huu 2022. Lakini tunaendelea kuzungumza vile vile na masuala ya usajili wa wanachama. Yaani chama chetu kimebadilika sasa, kinasajili wanachama kwa njia ya elektroniki ambazo sasa hivi wanaendelea na vijana tunayo na mhasibu wetu wanaendelea na kazi hiyo nzuri ambayo kazi zinaendelea vizuri zaidi. Kwa ujumla tunafanya kazi kwa uzuri sana katika wilaya yetu ya Chemba. Yale maneno maneno yalikuwa ya Chemba iko hivi iko hivyo, sasa hayapo. Sasa tunaendelea vizuri, tunashirikiana vizuri na tunamuomba sana Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kufikia hatua moja nzuri zaidi. Mimi niwashukuru sana viongozi wetu wa kitaifa.
Niwashukuru sana viongozi wetu wa kitaifa, kama nilivyoeleza, Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa CCM, anaendelea kukijenga chama hiki vizuri sana. Katibu mkuu, katibu mwenezi, katibu msaidizi wote na sekretarieti nzima na juhudi wote na kamati kuu, nchi wanaipeleka vizuri, yaani tunaenda vizuri, na hali ambayo ikiendelea namna hii Tanzania itabadilika zaidi. Tanzania itabadilika zaidi. Sisi tunawashukuru sana kwa kazi kubwa wanayofanya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na sisi pia vile vile mkoa, viongozi wetu wa mkoa wanafanya kazi nzuri, wanaendelea, tunapata maelekezo kutoka kwao mazuri, wanatuelekeza na sisi tunaendelea kuyatekeleza. Sisi tuwaombee Mungu tu waendelee kuwa na msimamo huo, lakini waendelee vile vile kutusaidia yale ambayo tunayaona kwamba yanatukwamisha. Lakini kwa ujumla mimi kama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii, mimi nawashukuru sana na nawashukuru sana na wanachama nawashukuru sana. Lakini kwa ujumla angalau tunarudia, tunaendelea kusimamia na tuna hakika kwamba kazi hii itakuwa imeendelea vizuri sana juu ya utekelezaji wa ilani. Na tunaona na miradi mingi ya kitaifa ambayo ni miradi ya kimkakati inaendelea kutekelezwa. Bado wananchi wanakuwa na imani kubwa sana sana sana.